Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema ujuzi wa imani. Tumekuwa tukijifunza mambo kadhaa, na changamoto ya watu wengi wanapotaka kujifunza swala la imani, wana kawaida ya kukimbilia moja kwa moja nionyeshe inavyofanya kazi, pasipokuwa na uelewa sahihi kwa nini imani ni muhimu na imani ni nini, kwa maana ya kwamba sifa za kiutendaji za imani, kabla ya kuingia katika imani inafanyaje kazi. Kwa hiyo wiki hii tutaanza kuangalia imani inatendaje kazi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa tutayaangalia. Haya, tutaangalia imani, kuamini na neema. Imani, kuamini na neema. Haya mambo matatu yanatendaje kazi kwa pamoja na kuweza kuleta matokeo ambayo Mungu alikusudia. Kumbuka, imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kukumbushe tu ama nisisitize kwamba kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasema anafuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka pia mafundisho hayo yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp, na unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi, namba ni 0789500242, 0789500242. Nilikuwa nimesahau hilo, lakini ndio hivyo, kazi na dawa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, waweze kufuatilia. Nakupa hongera sana rafiki. Endelea kuhamasisha watu, ni sehemu ya uinjilisti wako, ni sehemu ya utii wako kwa Kristo, vile ambavyo aliagiza tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kumbuka, unapomwalika mtu anza kwa kumpa ushuhuda mfupi wa jinsi ambavyo mafundisho ya Kristo yamebadilisha maisha yako. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana, maombi yako ni muhimu, usichoke, usiache. Unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Pia unaweza kutumia vifungu hivi vya neno kuomba kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha ya watu waguse, yabadilishwe. Kumbuka, kwa redio tunafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja, lakini inatupa fursa nyingine. Ni kama vile tunakuwa katika semina ya mwaka mzima, siku 365 kwa mwaka mfupi na siku 366 kwa mwaka mrefu. Maana yake ni kwamba watu wanajifunza neno kila siku, na hiyo ndio ambayo inatusaidia kukua, inatusaidia kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa upendo wako, kwa uaminifu wako, na endelea, usichoke. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee sana somo letu kama nilivyokuahidi hapo mwanzo wa kipindi kwamba tutaanza kuangalia uhusiano baina ya imani, kuamini na neema. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nigusie kitu kidogo tu ambacho sikuweza kukimalizia katika wiki iliyopita wakati tunachambua kuangalia imani ni nini, na ni eneo ambalo najua linaweza likawa limeibua swali katika vichwa vya watu kwamba vipi kuhusu pale Biblia inapozungumzia imani ya mtu, kwa sababu tulikuwa tumesema kwamba imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa kama tunasema imani ni zawadi kutoka kwa Mungu na kila mtu amepewa hiyo zawadi ya imani, kwamba then Biblia inazungumzia imani kubwa na ndogo. Maana yake nini? Kwa mfano Wathesalonike wa pili tuliangalia mlango ule wa kwanza mstari wa 3, tukawa anazungumzia kukua kwa imani yenu, Ama nani, Bwana Yesu anasema kwamba mna imani haba. Kwa kifupi linakaaje hilo? Kwa hiyo ndio ambacho nataka kipengele kidogo tu tukiangalie, nacho nilikuwa nimekizungumzia katika kitabu. Kumbuka tunazungumza mambo mengi kutoka kwenye kitabu cha Imani Makini. Kwa hiyo nilitoa maelezo kidogo, ngoja nielezee tena kidogo kutoka kwenye kitabu alafu tafafanua. Wakristo wengi hawajagundua kuwa imani inaweza kuonekana kwa macho.
Imani inaweza kuonekana kwa macho. Kama ingekuwa sivyo, Bwana Yesu asingewaambia watu ama wana imani haba, yani ndogo, au wana imani kubwa. Kwa mfano, Bwana Yesu alijuaje imani ya Petro ni ndogo? Tazama Mathayo 14:31. Unakumbuka story hii? Bwana Yesu amekuja anatembea juu ya maji, alafu wanafunzi wakadhania wameona jini, Katika panic na kupiga kelele, Bwana Yesu anasema msiogope, ni mimi. Then Petro anasema kama ni wewe, niamuru nije natembea juu ya maji. Bwana Yesu akasema njoo. Petro akatoka akaanza kutembea juu ya maji. Of course baadaye Biblia inasema upepo ukawa unavuma, tufani akaona upepo wa mbisho, ndio inavyosema. Akaogopa akaanza kuzama. Baadaye akamwambia Bwana niokoe. Bwana Yesu akamshika mkono wakarudi wakitembea juu ya maji. Alafu Bwana Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana yake nini? Kwamba aliiona imani ya Petro. Kwa hiyo nasema tazama Mathayo 14:31. Au alijuaje kuwa imani ya mwanamke Mkanani ni kubwa? Tazama Mathayo 15:28. Unafahamu ile mama amekuja, mtoto wake ni mgonjwa, anataka Bwana Yesu amsaidie. Bwana Yesu anasema siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Mama anasema hata mbwa huwa anaokota chakula chini ya meza. Bwana Yesu anasema sijaona imani kubwa namna hii. Unanielewa? No, actually no, hiyo nimechanganya. Anasema mama, imani yako ni kubwa, nenda zako na binti akawa mzima. Ama ukisoma kwenye Mathayo 8 wakati anazungumza na yule nani nini wanamuita akida katika Mathayo 8, Bwana Yesu anasema amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Iko kwenye Mathayo 8 mstari ule wa 10. Kwa hiyo swali linakuja kwamba sasa Bwana Yesu alionaje? Kimsingi ni kwamba imani inaonekana kwa macho. Na imani inapoonekana kwa macho unaweza ukaona udhihirisho mkubwa wa imani ama udhihirisho mdogo. Sasa kwa hiyo Wakristo wengi wanapokutana na kauli kama hizo hapo juu, basi ufikie hitimisho kuwa labda nina imani ndogo ndio maana sipati matokeo katika maombi yangu. Pengine nahitaji kuongezewa imani ili na mimi niwe na imani kubwa. Ukweli ni kwamba Bwana Yesu anapozungumzia imani ndogo au kubwa, anazungumzia kuhusu kiasi kilichotumika na wala si kiasi alichonacho mtu. Yaani anazungumzia matumizi ya imani. Na hili ni muhimu tukalielewa rafiki, katika utendaji wa imani, kwamba swala sio kiasi ulichonacho, swala ni kiasi gani unatumia. Kumbuka tulizungumzia hata tulizungumzia nini? Tulizungumzia misuli. Misuli kadri unavyoitumia ndivyo inavyozidi kukomaa na kupata nguvu. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema hii ni kwa sababu kila mtu alizaliwa mara ya pili alipewa imani ya Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo watu wote waliozaliwa mara ya pili wana kiasi cha imani kinachofanana. Na kama alivyosema Bwana Yesu, mtu akiwa na imani hata kama ni ndogo kiasi cha chembe ya haradali, anao uwezo wa kuhamisha milima na kung'oa mkuyu. Tazama Mathayo 17:20 na Luka 17:6. Swali la msingi hapa ni je, ni kitu gani kinachosababisha udhihirisho au matumizi ya imani kutofautiana kati ya mtu na mtu au tukio na tukio? Of course jibu nini? Jibu ni ujasiri. Kwamba ujasiri wa mtu ndio ambao unaamua huyu mtu atumie imani ama imani iachilie kwa kiwango gani. Kumbuka kadri unavyokuwa na ujasiri ndivyo ambavyo utakuwa na nini? Na uhakikisho ndani yako wa kutumia imani ulionayo. Kwa sababu imani inatenda kazi na kuamini, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo ni muhimu tukalielewa hili, na nitakomea hapa kwanza, alafu nitaenda kwanza tuangalie nilichokuwa nimekueleza kwa maana ya jinsi ambavyo imani inatenda kazi ikishirikiana na kuamini. Lakini nilisema niliweke hilo wazi kwa sababu kuna wengine linaweza likawa ni mwamba wa kuangusha, jiwe la kujikwaa. Kwamba sasa huyu amesema imani ile, wote tuna imani sawa sawa, inakuwaje Bwana Yesu anasema huyu ana imani kubwa, huyu ana imani ndogo, anasema no. Maana kusoma kwenye Biblia unaposoma maandiko kuna strong faith, weak faith, great faith and little faith. Sasa hiyo ni story ya siku nyingine, lakini nilitaka tu ulielewe hilo kwamba ujasiri wako ndio unaoamua imani kiasi gani inaweza kutumika. Kumbuka Bwana Yesu anasema hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, una uwezo wa kuhamisha mlima. Kwa swala halijawa tatizo kwamba una imani kubwa ama ndogo. Issue imekuwa tu ni kwenye matumizi. Sasa unatumia imani kwa kiasi gani ama kwa kiwango gani inaamuliwa na ujasiri ulionao ndani mwako.
Na yako mambo ambayo unatakiwa kuyajua kuhusu ujasiri kama ambavyo tutaangalia huko mbele wakati tunaangalia imani makini, lakini sasa niliweke hapa mwanzo ili liweze kukaa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, nataka moja kwa moja tena tukaanze kuangalia sasa imani na kuamini na neema vinavyotenda kazi. Na kwa mantiki hiyo nasema hivi, kuamini, imani na neema vinapotenda kazi kwa pamoja ndio ufunguo wa kuishi katika uhalisia wa yale ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini baada ya kuona tofauti ya kiutendaji pamoja na uhusiano wa kiutendaji kati ya kuamini, imani na neema, utakuwa na ujuzi ambao utakupatia uhuru wa kuweza kumiliki ahadi yoyote ya Mungu katika wakati wowote unaotaka. Kwa lugha nyingine, utaingia katika uhuru wa wana wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuangalie swala la imani, kuamini na neema. Sasa tuanze kuangalia kwanza kuamini na imani. Kwa hiyo kwenye kitabu nasema hivi, rafiki, je, unafahamu kwamba imani tuliyoipata kama zawadi wakati wa kuzaliwa mara ya pili haiwezi kutenda kazi katika maisha yetu pasipo kushirikiana na kuamini? Kama unajua, hongera. Kama haujui, hauko peke yako. Imani siku zote inatenda kazi kwa kushirikiana na kuamini. Imani siku zote inatenda kazi kwa kushirikiana na kuamini. Sasa nitaendelea kurudia rudia mambo ili iweze kukaa kwenye akili. Kwa sababu kumbuka, imani hii ni zawadi ambayo tumeipata kutoka kwa Mungu. Na hii zawadi ya imani ni imani ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Na ndiyo imani ya Mungu. Kwa hiyo ni zawadi ya Mungu, kwa hiyo ni sehemu ya Mungu. Lakini sio hivyo tu. Hii imani haiwezi kutenda kazi bila kuamini. Na changamoto ni kwamba watu wengi huwa wana shida kwenye eneo la kutokuamini ama eneo la kuamini, alafu wanadhania wana shida kwenye eneo la imani. Lakini ukweli ni kwamba imani ni zawadi kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, na kuamini ni zawadi kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa Mungu. Sasa kivipi nitakuonyesha. Kwa hiyo nasema hivi, nitaanza kwa kutoa mfano, kisha nitakupa mstari wa kuthibitisha hili ninalolisema. Mfano mzuri unaoweza kutuelimisha kwamba imani haiwezi kutenda kazi pasipo kushirikiana na kuamini ni mfano wa sarafu. Nikizungumzia sarafu kwa maana ya fedha. Duniani kote sarafu zina pande mbili, yaani kichwa na mkia. Ukichukua shilingi 100 una kichwa una mkia, ukichukua shilingi 500 una kichwa na mkia, shilingi 50 sijui kama siku hizi bado nadhani wanasema wanaziondoa, ina kichwa na mkia. Na ili sarafu iweze kuwa fedha halali kwa ajili ya matumizi ya kununua au kulipia bidhaa katika uchumi wowote duniani, ni lazima iwe na pande zote mbili zilizo kamili, yaani kichwa na mkia. Kwa lazima pande zote mbili ziwepo, kichwa na mkia. Katika taifa la Tanzania kwa mfano, sarafu ya shilingi 500 inatengenezwa na alama mbili, kichwa ambayo ni rais wa kwanza wa Zanzibar na mkia ambayo ni nyati, ambaye ni nyati. Inapotokea alama mojawapo katika sarafu hii ya shilingi 500 imefutika, kwa mfano alama ya kichwa, basi ni dhahiri sarafu hiyo haiwezi kutumika kama fedha halali katika kufanya malipo ya bidhaa au huduma katika uchumi wa Tanzania. Vivyo hivyo kama alama ya mkia itakuwa imefutika, kwa sababu hiyo basi ili sarafu ya shilingi 500 iwe ni fedha halali kwa ajili ya kufanya malipo ya bidhaa au huduma katika uchumi wa Tanzania, kwa upande mmoja lazima iwe na alama ya picha ya rais wa kwanza wa Zanzibar kichwa, na kwa upande wa pili alama ya nyati kwa maana ya mkia. Kwa lazima hizi alama zote mbili ziwepo. Kwa hata ungechukua noti kwa mfano, ungechukua noti, niangalie noti, ngoja niangalie kama na hela. Na hela hapa na noti ya shilingi 10,000. Kwa hiyo unaona kwa upande mmoja una nini? Una picha alama ya Benki Kuu ya Tanzania, na kwa upande mwingine una tembo, na upande huu wenye tembo wameweka pia na ile nembo ngao bibi na bwana. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia kwenye tembo huku ni kama ndo kichwa sijui itakuwa, alafu na huku nyuma ni kwenye nini, Benki Kuu, alafu kuna picha pia ya twiga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba zinahitajika alama mbili. Kwa hiyo alama mojawapo ikifutika, kwa mfano tukamuondoa picha ya tembo na nembo ya taifa ikawa haionekani, hii fedha haiwezi ikawa halali. Hali kadhalika ukigeuza ukachukua ukaondoa majengo ya Benki Kuu ama ukaondoa alama ya twiga hii, maana yake ni kwamba fedha haiwezi ikawa halali. Kwa hiyo ndicho ambacho tunasema kwamba ni mfano mzuri wa jinsi ambavyo imani na kutokuamini vinashirikiana. Kwa hiyo tunaendelea kwenye kitabu, tunasema hivi: kama vile ambavyo uchumi wa Tanzania unavyotumia sarafu katika kufanya malipo ya bidhaa na huduma, ndivyo vivyo hivyo uchumi wa ufalme wa Mungu unavyotumia sarafu. Sarafu hii ya manunuzi au kulipia bidhaa na huduma katika ufalme wa Mungu nayo imetengenezwa na pande mbili, yaani imani katika upande wa kichwa na kuamini katika upande wa mkia. Kwa hiyo maana yake una hizi sehemu mbili katika, tunasema sarafu katika uchumi wa ufalme wa Mungu imetengenezwa na imani pamoja na kuamini. Imani kichwa, kuamini mkia. Okay. Nasema pasipo imani na kuamini kutenda kazi kwa pamoja, huwezi kupokea bidhaa au huduma yoyote katika uchumi wa ufalme wa Mungu. Nitarudia tena. Pasipo imani na kuamini kutenda kazi kwa pamoja, huwezi kupokea bidhaa au huduma yoyote katika uchumi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo siku zote, ili uweze kuhudumiwa na ufalme wa Mungu, ili uweze kupata chochote kutoka katika ufalme wa Mungu, ni lazima imani na kuamini vitende kazi kwa pamoja. Umesikia nilichokisema? Kwa pamoja. Ni muhimu kalielewa hilo rafiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa kumbuka, imani ni zawadi kutoka kwa Mungu kuja kwako, lakini kuamini ni zawadi kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, wewe unawajibika zaidi kwenye eneo la kuamini na Mungu yeye anakupa zawadi ya imani. Kwa hiyo sasa naendelea nasema hivi. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa kwa Mkristo sio tu kuelewa jinsi ambavyo imani na kuamini zinavyotenda kazi kwa kushirikiana, bali zaidi sana tofauti ya kiutendaji baina ya imani na kuamini. Kwa hiyo sio tu kwamba unatakiwa kuelewa imani na kuamini vinatendaje kazi kwa pamoja, lakini pia lazima uweze kuelewa utofauti wao katika utendaji kazi wao, kwamba imani inatendaje kazi na kuamini kunatendaje kazi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama unavichambua, unavitenga, unaiangalia imani inavyotenda kazi, unapata uelewa wake, alafu unageukia unaangalia unaangalia kuamini kunavyotenda kazi, alafu ukishajua hivi vitu viwili vinavyotenda kazi, then unakuja unavichanganya, unavitumia kwa pamoja sasa, then unaweza ukapata matokeo ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo tunasema hivi, kuna tofauti ya kiutendaji kati ya imani na kuamini, kama vile ambavyo tofauti ilivyo kati ya picha ya rais wa kwanza wa Zanzibar na nyati katika sarafu ya Tanzania, sarafu ya shilingi 500 ya Tanzania. Kutokujua au kutokuzingatia tofauti baina ya imani na kuamini imekuwa ni sababu kubwa sana inayosababisha ajali ya imani katika safari ya kiroho. Kwa sababu watu hawana uelewa kuhusu nini? Kuhusu tofauti hizi baina ya imani na kuamini, imekuwa inaleta shida katika Wakristo ama katika miongoni ama katika mioyo ya Wakristo ama katika safari ya kiroho ya Wakristo, kwamba wengi wana shauku, wanajua kabisa imani ni muhimu sana katika uhusiano wao na Mungu, imani ni muhimu sana katika wao kupata majibu na kuhudumiwa na Mungu, lakini then kwa sababu hawaelewi tofauti kati ya imani na kuamini, potelea mbali kwamba hawaelewi kwamba imani inatenda kazi na kuamini, hiyo yote imesababisha matatizo. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuleta uelewa huu sahihi. Sasa nasema hivi, Biblia siku zote inapozungumzia kuamini inazungumzia kuamini kwa moyo na wala sio kuamini kwa akili. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kuamini kwenye Biblia inazungumzia ni kuamini kwa moyo, sio kuamini kwa kutumia akili yako. Kwa bahati mbaya, Wakristo wengi wamekuwa wakiamini kwa akili badala ya kuamini kwa moyo. Na hii imekuwa ni kati ya sababu mojawapo kubwa ambayo inasababisha wao kupata matokeo mabovu katika maisha yao ya imani. Kuamini kwa akili ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho milango mitano ya fahamu inasema. Ili hali kuamini kwa moyo ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa kama umekuwa ukinisikiliza nikifundisha, nimeimba sana, nimerudia sana, nimesisitiza sana, na bado nitaendelea kufundisha na kusisitiza. Unasema mpaka lini? Mpaka Yesu atakapokuja. Mpaka Bwana Yesu atakapokuja. Kwamba Kuamini kwa kutumia akili ni milango, unategemea milango mitano ya fahamu. Kuamini kwa kutegemea moyo wako maana yake ni kwamba, ama kwa kutumia moyo unategemea neno la Mungu. Sasa sielewi kwa nini Wakristo wengi ili jambo linakuwa gumu kwao. Ngoja tufafanue kidogo. Kwa sababu tangu wewe umezaliwa, unakumbuka tulikuwa tumeangalia nadhani wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia tofauti kati ya imani ya kibinadamu na imani ya Mungu. Imani ya kiungu, imani ya kibinadamu na imani ya kiungu. Na tukaona tofauti kwamba imani ya kibinadamu ambayo inaitwa ni natural faith, maana yake ni imani ya asili, ina tofauti kubwa sana na imani ya kiungu, yani supernatural faith. Na tukaona kitu hichi, tukaona kwamba imani ya kibinadamu inategemea milango mitano ya fahamu na imani ya kiungu inategemea neno la Mungu. Kwa hiyo ina maana imani ya kiungu inatenda kazi katika moyo, haitendi kazi katika akili. Na imani ya kibinadamu inatenda kazi katika akili. Umeona tofauti rafiki? Imani ya kiungu inatenda kazi katika moyo, yani supernatural faith, na imani ya kibinadamu inatenda kazi katika akili. Sasa imani ya kibinadamu inachochewa, inategemea milango mitano ya fahamu, manake kuona, kusikia, kunusa, kuonja na kugusa. Touch. Alafu imani ya kiungu inategemea neno la Mungu. Msingi wa imani ya kiungu, supernatural faith, ni kile ambacho Mungu amesema. Kama ambavyo msingi wa imani ya akili ni kile ambacho milango mitano ya fahamu inasema. Kwa hiyo tunapozungumzia kuamini nako ni hivyo hivyo, kwamba kuamini maana yake ni kwamba unaamini kwa moyo pale ambapo unategemea neno la Mungu. Lakini pale ambapo unategemea milango mitano ya fahamu, tunasema unaamini kwa kutumia akili badala ya kutumia moyo. Na kuamini kunakozungumziwa katika Biblia ni kuamini kwa moyo, sio kuamini kwa akili. Ni muhimu rafiki tukaweza tukalielewa hili, kwa sababu Wakristo wengi sana hawajui hili. Wakristo wengi wanadhani, kuna wengine nimeona wanafanya hivi, wanasema wanaenda kanisani, wanasikia mwenzao ametoa ushuhuda. Wakitoa ushuhuda, then wanatumia huo ushuhuda kama kigezo cha imani, kigezo cha kuamini. Wanasema okay, nilimsikia fulani alitoa ushuhuda, anasema aliombewa, baada ya kuombewa yeye akaacha kwenda, akachukua dawa akatupa chooni. Kwa hiyo na mimi nikifika nyumbani leo nachukua dawa natupa chooni. Sasa shida ya hiyo nini? Kazi ya ushuhuda ni kukuhamasisha wewe uende katika neno la Mungu, utafute kusikia Mungu anasemaje, ili uweze kuamini na kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno linavyosema. Lakini ukiamua kuchukua hatua kwa msingi wa ushuhuda tu, huo ushuhuda umeusikiaje ama umeupataje? Umeupata kutumia masikio. Masikio ni sehemu ya nini? Sehemu ya milango mitano. Sijui kama unanielewa rafiki. Ama ulikuwa kanisani, mtu amevaa miwani, ameombewa, alafu akavua miwani, akaitupa chini, akaisigina, alafu akasema naona. Na wewe umevaa miwani, unaitupa chini, unaisigina. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uko kuamini kwako kumezaliwa na nini? Kumezaliwa na milango mitano fahamu, ambayo nini? Kuona. Sijui kama unanielewa rafiki. Sasa kuona kuna kuhamasisha, no. Ama kusikia au milango mitano ya fahamu inakuhamasisha wewe uchukue hatua ya kwenda kwenye neno la Mungu ili uangalie na kuona na kusikia Mungu anasemaje. Lakini ukishategemea milango mitano tu ya fahamu bila neno la Mungu, bila kuchanganya na neno la Mungu, lazima uishie kupata hasara rafiki. Na kwa bahati mbaya ndio Wakristo wengi wanafanya namna hiyo. Na ndio maana tunapozungumzia kwa mfano habari ya wokovu, habari ya kuzaliwa mara ya pili, wengine wanasema okay, sasa nitajuaje juaje? Tunashindwa kukuelezea, tunakuambia ukitaka kujua mtu anavyojisikia akiokoka ama akizaliwa mara ya pili, inabidi uokoke na kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu huwezi ukaelezea kwa milango mitano ya fahamu. Ni swala la rohoni linalotenda kazi katika moyo. Kwa kama unanisikiliza na hujazaliwa mara ya pili, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Lakini pia kwa mafundisho, kuna mafundisho yanaitwa Karibu Katika Familia ya Mungu, ziko DVD, I mean video 4, alafu kuna mafundisho ya awali ya Kristo, na ziko DVD kama 7 ama zaidi, na kuna mafundisho yanaitwa Itikadi za Injili, na nadhani DVD kama 7 ama 9. Kwa hiyo nenda kazitafute kwenye YouTube, kama uwezi nenda kwenye Telegram utazipata kwa njia ya sauti. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.